5 mwaka 2026. Mwanabenki KCB siku ya leo yupo nyumbani, anamwalika Kogalo Gor Mahia. Hali ya anga ikiwa ni shwari, upepo unakwenda kilomita 11. Uliza ishara kama ipo sawa kuweza kuingia uwanjani katika uga huu wa Dandora. Wametumia kama uwanja wa nyumbani siku ya leo KCB, licha ya kuwa walimu wote walihiari au walitaka sana kucheza viwanja tofauti. Kikosi cha Robert Matano amehiari kucheza na mfumo wa 4-4-2. Elvis Osoro anabaki kauli yake, there's only one lion in the jungle. Mwalimu kwa faida. Picha kumbukumbu Pilato wakati siku ya leo ni Israel Paima, atasaidiwa na Fanuel Muyelele, Joyce Njeri na Paulo Meno. Upande wa pili Charles Akono amehiari kubaki na kile kile kikosi kilichompatia ushindi katika mechi dhidi ya Sofapaka. Mfumo Charles Akono aliwahi kuwa mchezaji lakini sasa ni mkufunzi. Soka inatembea kwenye mishipa. Alpha Chris Onyango, mali imefikia Disemba Dise Kisaka, jaribu kuleta ndani, imecheza kichwa uzuri. Humphrey Mieno alitaka kuinganisha mali ile, Disemba alileta ndani, kichwa chake kibwage. Double R anaichanja ndani uzuri, kichwa kimeita, ililetwa ndani uzuri huku akapiga kichwa Ibineza Edu kwao liruka kupiga kichwa kwake Fidel Origa Otieno, Sharif Musa, Paulo Chuoga, inapigwa 1-2, imeitikia Ochuoga Paul chini kwa chini, Edu kwao, oh! Ameulekeza vipi mguu Ebenezer Edu kwao. Sasa wanatoboa tundu. Ebenezer Edu kwao alikosa kuunganisha mpira ule mzuri kabisa, ilikuwa place tu ndani. Wamezidiwa kweli kweli KCB. Bajaj kwake Richard Omondi Dibala, mali inafika pembeni sasa, inageuzwa upande wa pili kwake Disemba Dise Kisaka. Dise anaichanja ndani, Richard oh! Amekosa vipi Richard Omondi Dibala? Wazuri kabisa Disemba Dise Kisaka aliichanja uzuri, free header yake Richard Omondi na ameipoteza. Oh, watajuta. Amekata pasi ya mwisho. Hey! Fidel ametoa panga bwana. Edu Kwao amegusa kwake Felix Oluoch Mboya. Oh, tackle nzuri bado. Edu Kwao, Ebenezer Felix! Felix Oluoch Mboya alisajiliwa kwa sababu ya kuleta furaha na ndiyo ambayo anawapa Gor Mahia furaha kwa siku ya leo. Benki watu wametoboa ukuta mwisho sasa, wameanza kukusanya noti, wamesema wataendea mashilingi baadaye. Sasa ni noti tu zinavutwa moja baada ya moja. Watu wa kwenye tela wamelala usingizi wa pono, huku pesa ikiwa watu wanavuta tu. Ulinzi umefunguliwa sasa, benki iko wazi, benki ipo chale, bure bilashi. Hii ni Gor Biro. Gor ya msimu huu inapania makubwa, na upeaniaji huo umeanzishwa na Felix Oluoch Mboya, lakini kazi kubwa imefanywa. Walipata uzuri mali wakaianzisha pale pale transition. Ebenezer Adu kwao alianzisha mwenyewe akaondoka nayo, alikuwa mkarimu, no one like Edu kwao. Felix Oluoch Mboya alikuwa na kazi moja tu, tapping the ball to the net, just tap it, tap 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 tap. Sio tap tap ya TikTok, ni tap tap ya nyavu hii. Alikuwa mkarimu kabisa Ebenezer Edu kwao, hakutaka kuwa mchoyo. Felix Oluoch anafungua akaunti yake ya magoli ndani ya Gor Mahia. Watamuimba, mpe muda tu, sio mgeni wa nyavu Felix Oluoch Mboya. He's a natural goal scorer. Kwanza ameugusa sasa Enoch Morrison, Austin Patrick Sombe Kajum anapita Pen Stanley sasa. Pen! Hizo pasi nzuri kabisa na Austin Odhiambo, lakini pia akasuguziwa na Patrick Sombe Kajum.
Alichukua muda sana kutafuta mguu wake. Patrick Osombe alipambana nayo kweli, ilikuwa Pen Stanley anapoa tena mali, anamwekea pembeni kwake Austin. Sasa Austin ameugusa, amekwenda chini. Israel Paima anasema iweke hapo, iweke hapo. Austin Odhiambo ameipambania mpaka ameipata, atapewa mpira. Kumbukumbu zako kama ziko fresh. Alikosa penalti katika mchezo uliopita, alikosa penalti katika mechi dhidi ya Sofapaka. Atapewa tena siku ya leo, au atapewa mjanja wa mchezaji tu, ingia mbele ya mpira, ukiguswa tu inakuwa foul. Na aliugusa wa kwanza Austin Odhiambo akenda chini, Mpaima akasema Austin, oh! Amekosa tena. He has missed it again. Oh my. Asiye bahati ya bahati. Hii ndio penalti ilivyoweza kupatikana. Watauliza maswali kuwa je, aliguswa hajaguswa? Alikuwa pazuri kabisa kuweza kuona mpira Israel Paima. Austin Odhiambo anakosa tena penalti kwa mara ya pili mfululizo. Nyakati ngumu anapitia Double R. Akavyoondoka na majonzi. Ebeneza Edukwao alikuwa mkarimu kabisa kumwandalia pass Felix Oluoch Mboya. KCB wanapoteza mechi yao ya pili msimu huu, wanapoteza kwa ile ile waliopoteza 1-0, lakini kwa upande wa pili Gor Mahia wanapata ushindi wao, wameipambania kweli kweli, walikuwa na nafasi chungu nzima, lakini wameyari tu kuondoka na noti chache kutoka benki ya KCB. Imetamatika kutoka Dandora, KCB bila Gor Mahia 1. Umekuwa nami beki asiyepitika Ali Salim. Till next time, go.